Nikamwambia jamani, kusema kweli sasa hivi najisikia hali yangu sio mzuri ya kukata hii miti. Kwa hiyo kama kuna pesa yoyote mnaweza mkanilipa, naomba mnisaidie hiyo pesa mimi niweze kuondoka.
Eh, kweli.
Wale jamaa wakaniambia basi haina shida, ngoja bosi aje. Kweli tukakaa tena siku kama ya 4 ya 5 hapo kidogo maisha yalikuwa kama mazuri mazuri kidogo. Umeona bwana, kweli jamaa alipokuja bosi ikabidi atoe pale pesa.
Ndio, ndio.
Alipotoa pesa wale jamaa kwa kweli, kutokana na mimi pesa kusema kweli nilikuwa sizijui vizuri, wale jamaa walinikatia tu pesa fulani ambazo mitikashi wakanipa.
Ah,
Ilikuwa
Kweli
eh,
mitikashi ngapi sasa hivi?
ilikuwa mitikashi kama mitikashi 100.
100.
Mitikashi 100. Mitikashi 100 ni hela ambayo ndogo sana kipindi hicho Mozambiki, yani mitikashi 100 ni hela ndogo sana. Ile sio kwa sasa
Sio kwa sasa hivi lakini.
ndio.
hivi kidogo imeongezeka.
Eh,
Imeongezeka hela.
Hela sasa hivi imeongezeka, hivi mitikashi 100 kwa sababu mitikashi 100 hata kutoka Mshope kwenda Zidadi na Grandi haifiki hela hiyo. Kwa sababu kutoka nani Mshope kwenda Zidadi na Grandi mitikashi 2000.
sawa sawa.
Umeona bwana?
Baada ya kupata mitikashi 100 sasa
Kutoka mitikashi 100 nikaona hii mitikashi inaweza mimi sasa ikanisaidia safari yangu ambayo kusogea mpaka boda, nikapate vile viaisi niweze kusogea boda.
Sawa sawa. Nashukuru.
Umeona bwana? Kweli siku hiyo asubuhi jamaa baada ya kuaga nikamwambia jamani, mimi sasa inabidi ndugu zangu niondoke.
Kweli kweli shehe wangu.
Kweli wale jamaa niliachana nao kiamani. Umeona bwana, na kweli pale maisha pale, kama ningetaka kukaa zaidi ningeweza kukaa kutafuta pesa, lakini akili yangu ilikuwa sio pale.
Ndio.
Maisha yangu yalikuwa mbele, nilikuwa nafikiria sana mimi uko mbele, kwa sababu nishaambiwa mbele ndo kila kitu.
Inshallah, inshallah, kweli shehe wangu.
Kweli nilipokwenda pale naona bwana pile pale pile kweli kuna viaisi ambavyo ndo vinakwenda sasa Deza.
Sasa
Deza ndio boda ambayo kwenda wapi? Kwenda Vila, kwenda Losana. Umeona bwana, kweli sasa pale kweli kuna viaisi.
mm,
Umeona bwana, vile viaisi wanaopanda pale wengi wao ni wabangubangu, kutokana sio wasafiri.
ndio, ndio, ndio.
Ukifika kule sasa kule Losana kule ndo unakutana sasa na mabaharia ambao sasa wanaelekea South Africa.
Ah, kabisa.
Pale hakuna baharia kwa sababu ni kijijini tu tuseme.
Kweli shehe wangu.
Umeona bwana, watu kule maisha viaisi kule kwanza ni vibovu. Umeona bwana, yani zamani walikopo watu wanakabwa, wanafanywa nini, mtu unaweza ukaenda pale kama mgeni hivi, umeona bwana, unaweza kukuchota akili wakwambia twende huko.
Mm. Eh, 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 kweli shehe wangu. Kweli.
Umeona bwana, hamna shida. Ukienda njiani wanakuminya, wanakuchukulia kila kitu, afu wanakutupa njiani au wanaendelea.
Kweli shehe wangu. Hamna tatizo shehe wangu. Hapa naona
Kweli viasi vyenyewe ukiambiwa bwana hichi kiasi kitafika, huwezi amini. Hivyo viasi vyenyewe, hizo gari zenyewe unaambiwa sio mchezo, hatari.
kabisa, kweli shehe Ahmed, kweli
Umeona bwana, vilima hivi na hivi. Kweli bwana, mimi nikapanda pale pale kutoka hapo mpaka kufika hapo mitikashi 50.
kabisa, kweli, na ndio maana
Umeona bwana, ya kibangubangu.
ndio, ndio, sasa
Kweli mimi nikatoa ile pesa kweli kikikiki. Kweli mimi nimekaa kwenye gari na kina mama pale na jamaa wakulima wanakwenda huko kwenye mashamba yao huko boda.
kweli shehe wangu, kweli.
Umeona bwana, kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pale tukawa tumefika saa ngapi?
Lakini nafurahika watu wamejitolea kwa moyo mmoja ili watu wapate thawabu.
Tumefika tulipotoka asubuhi pale tumefika mida kama saa 10 pale boda, lakini sio boda kwenyewe, ni nyuma kabisa ya boda.
Eh,
Umeona bwana, kwa sababu gari hazifiki boda kwenyewe. Yaani hapo ukitaka kufika boda unabidi utembee tena. Umeona bwana, kuna umbali au uchukue, kuna baskeli hapo unatakiwa ukodi baskeli mpaka boda.
ndio, kweli kweli kabisa ndugu yangu, natakiwa eh,
Umeona bwana. Sasa kweli nilipofika pale kweli nikakuta mishemiche za watu wako pale, unaona bwana, nani watu wa baskeli baskeli, watu wanatoka wanaenda vijijini kwao huko. Umeona bwana.
ndio,
Sasa nikafikiria nikaona maisha haya ni vipi, kwa sababu siwezi kusema labda mimi hapa nitoke, umeona bwana, nikodi baskeli, itawezekana vipi? Haiwezekani hicho kitu, kutokana mimi ni baharia bado na nafasi bado ya kusafiri. Nikaona tu kwanza haiwezekani kitu kama hicho, mimi nikodi baskeli au kitu gani.
inshallah, inshallah shehe wangu
Kweli nikakaa kwa kufikiria tu kwamba bwana, hapa inabidi nipate raketi zozote za kujua kwamba kwanza tobwe liko wapi, ili niweze kutoboa, niweze kutumbukia, niweze kujua safari iko wapi.
kabisa, kweli kweli, wengi wanaahidi
Kweli nilijaribu kusogea mbele, niliposogea mbele kama Mwenyezi Mungu alinisaidia, nikakutana na Watanzania wawili.
ndio,
Watanzania hao maisha yao yalikopo kule kule nani boda, lakini sio kwamba wanasafiri wanaenda South Africa, yani hao ndio maisha yao yapo kule Watanzania,
kweli, kweli kweli
wako boda, ni wamekaa
wako
kabisa, kweli
boda ni.
boda, yani hao wako boda pale, bisibisi zao nini nini, unajua tena maisha ya nani,
kweli, shehe wangu, kweli kabisa,
Ya boda.
wako muda mrefu wako pale.
ndio, ndio shehe wangu, kweli umeongea point.
Wakaniambia bwana, vipi wewe dogo, bwana fresh, watu wazima kidogo, mmoja mbavu, Umeona bwana, mmoja nani, lakini sasa nikawa nafikiria hawa Tanzania, nikajifia kwanza, nikajiepi, nikaona kwamba kama hawa ndo wanaweza kunifanyaje, kunisaidia mimi kweli.
Eh, sawa sawa,
Wakaniambia bwana, wewe unasafiri vipi, mpango nao?
sawa sawa.
Nikamwambia jamani, mimi kusema kweli ndugu zangu nimeipata tabu, yani kuanzieni kuhadisieni matatizo nilopata nilofanyiwa ndio sana hii ni kule nyuma tayari mimi nishafanyiwa tayari, watu wamenichania nguo, wamechukua kila kitu, nishapata vyama, yani vyama nilivyokuambieni nilivyopata mpaka sasa hivi sijatoka kwenye nchi hii, vitabu ninaopata yani hamwezi kuamini.
Yaani mimi nimekuwa mnyonge sana kwa yaliyotokea leo, yaani nimeona da, yaani kwa kweli sikutegemea, kila siku nakuwa na furaha.
Umeona bwana, akaniambia sasa, sikiliza bwana, ndugu yetu, sawa bwana, sisi tutakupa msaada, lakini sasa hilo tobwe, sawa bwana, hilo tobwe inatakiwa watu hapo wanatoa pesa.
Kabisa, kweli kabisa, kweli kweli, kabisa, kweli kweli. Basi shehe wangu,
Ukipita hapo ukienda unatokea kwa Matipoti.
mimi nilikuwa naomba nyinyi, kwa sababu nyinyi wote ni familia yangu, wote nyinyi ni wazazi wangu, kuna kaka yangu, kuna dada yangu, yaani nyinyi wote ni ndugu zangu.
Matipoti ndo mkoa wa kwanza wa South Africa. Ukifika kwa Matipoti, basi uko kwingine huko tayari wewe maisha yako kidogo yatakuwa mepesi.
Mimi nilikuwa nawaomba, yani nyinyi wenyewe mkae katika kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, mlijadili leo kwa mara ya mwisho, ili kusudi kesho uwe mwisho.
Lakini nchi ubanguni, hii nchi ya kishenzi ndugu yetu, na wewe kufanyiwa hivyo, hiyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Watu washakufa ujue, watu washapata matatizo kibao. Umeona bwana, watu washa nani kipindi hicho da kabidi kwanza cha kwanza nikamwambia bwana, ndugu zangu sikilizeni jamani, mimi mpaka sasa hivi hapa nimechoka na pisuka, njaa inaniuma.
Eh, eh,
Nikamwambia, akaniambia basi kama njaa inakuuma hakuna shida, ngoja
eh,
Mungu wangu.
tukufanyie kwanza mpango una magani, lete hiyo nani mitikashi 20.
eh.
Umeona bwana, kweli nilipogea mitikashi 20 jamaa, tukaenda sehemu akachukua masupu ya nani yale na pau, kweli mimi nikapata nguvu. Akaniambia bwana, sasa sikiliza ndugu yetu, sisi tunakupa mchango ile, twende zetu na wewe tukalale sehemu, ukishalala asubuhi sisi tutakupa mchongo, ila sasa tutakukugea mchongo bwana, ujue tu kwamba bwana ujikakamue, sio kwamba wewe unakuwa kama mlegevu mlegevu.
Ah, unadhani kwamba Sefu hawezi akafanya hivyo? Eh, eh, eh.
Kwa mlegevu mlegevu, kusema kweli watu wanakukaba, wanakupeleka tena kwenye mto wa Zambezi unaenda kufa.
Ah, eh, kweli kweli, shehe wangu wakati
Lakini sisi tunakuelekeza hapo, mabaharia wengi tu wanapita hiyo sehemu.
eh,
Nikamwambia jamani, kama watu wanapita basi na mimi naweza nikapita, kwa sababu mimi ni baharia nishajitolea.
inshallah.
Naona bwana kibegi kwanza, mbona una tabegi wewe baharia wewe kweli nani kweli mwanetu?
Eh, eh, kweli, eh,
Akaniambia bwana, mimi bwana baharia muda mrefu, yani una hivyo vitu unavyosema nimeshachukuliwa tangu Zidadi na Grandi.
kweli
Yani nipo kama mimi, yani hizo nguo da mwanetu bwana, da hebu jisulivu mwanangu, kama chizi fulani na kama niponda, mbona upo kama chizi fulani, nguo chafu nini ndugu yetu hivi na hivi.
kabisa, shehe wangu, kweli shehe, wala sikupingi shehe. Eh,
Nikamwambia jamani, maisha nimepitia mimi ya tabu, yani mpaka nakuja kuwaoneni nyinyi kama ndugu zangu mnaweza mkanisaidia.
kabisa kweli shehe wangu, na
Unaenda tu kweli, sisi tutakusaidia, lakini sasa kukusaidia kwetu so ile indirect, sisi tutakupeleka tu bwana, tutakwambia bwana njia ile pale upite, uombe Mwenyezi Mungu mwenyewe.
hata mimi nimemwambia hivyo hivyo Sefu na
Sawa bwana, kama kweli uko jasiri kweli unaweza ukapenya ukaenda mpaka nani, au sio bwana?
nimemwambia hivyo hivyo, nikamwambia jambo umelianza kwa uzuri, pamoja kwa kuna maneno mengine yanauma ambayo mtu anaongea na Sefu yanahusiana na yeye, anakuwa na panic, lakini kwa Sefu malengo yake yalikuwa sio mabaya.
Kweli wale jamaa usiku ulipofika, wale jamaa kweli nikaenda kulala nao wale jamaa bwana, maisha yao nao maisha unajua bwana, kweli jamani, ndugu zetu wanapata tabu mbele.
Alafu vile vile kilitakiwa ni kitu cha kuelewana, kwa sababu wakati huo tunajadili hivyo, ndo akatokea mtu ambaye kuna pikipiki imenunuliwa na siku 14 au 17 tokea inunuliwe.
Jamani, tusije tukafikiria kwamba jamani ndugu zetu wanaishi maisha mazuri huko jamani, mtu kapotea hapa labda miaka 30 ukajua bwana da bwana Jose bwana maisha yake jamani, ndugu yangu maisha mazuri, kumbe watu wanapata tabu, watu bado wanalala sehemu ambazo sizo jamani.
Jamaa amnunulia mtu mkataba tena, jamaa akashindwa kuipeleka hesabu kwa muda wa wiki moja tokea ilivyonunuliwa.
Kweli jamani, natakiwa tujifunze, munisikilize vizuri jamani, ndugu yenu maisha nilopitia mimi Kingo Boy,
Kwa hiyo akaja akanyang'anywa. Sasa pale ndio alikuwa anaongea bei. Kwa hiyo jamaa anasema anataka 2,200,500.
yani maisha ya tabu jamani, yani jamani, ndugu zangu tusafiri kwa ufasaha jamani, ukate pasipoti yako uondoke.
Sefu akaongea naye, lakini sasa ndo wakati huo kishampigia simu Kingo aje kurekodi kipindi hivi hapa.
Sio kwamba naongea hivyo, maisha nisikilizeni, ninapata tabu jamani, maisha ninayopitia mimi, yani watu ndugu zetu wanapata tabu.
Simu alikuwa nayo yeye, lakini kwa sababu anaongea na Kingo kwenye kurekodi, ndio maana amenipa mimi
Unaona bwana, unaweza ukajua kama ndugu yako anakusaidia labda anaishi kwenye chumba na kupeleka.
2,500.
Yani mtu mwanangu, tumekwenda hiyo sehemu au ndugu zangu, nilijua labda tunaenda kulala ndani.
Kwa hiyo yeye sio kwamba kipindi kile akadhania kwamba labda amekataa kuongea na wewe, lakini hapana, wallahi wabillahi taala, Kingo yupo hapa ndo anaongea.
Jamaa tunakwenda kulala, unaambiwa hiyo sehemu, yani mimi mwenyewe sijaamini hawa jamaa. Na ukiwaona huwezi kuamini kwamba jamaa wanalala sehemu kama hiyo. Lakini jamaa ndo wanaona haya ndo maisha yetu hapa, sawa bwana. Ila kwa wewe maisha haya hapa sisi hapa tutaki gozigozi. Leo tutalala na wewe, ila kesho tutakuelekeza sehemu ya kwenda kutambuka boda upate njia uondoke.
Ndio, ndio.
Lakini zaidi hapo wenyewe hapa vile vile ni Ayusha, watu wanakamatwa kila siku hapa. Watu wanakwenda jela hapa mbele kuna zinga la jela huko.
Ah, tunajua wewe huwezi ukamchukia Sefu.
Mzinga wa jela wabongo wako hivi kibao.
Ndio, ndio,
Umeona bwana, karibu na nani huko.
ndio shehe wangu.
Karibu huko na nani sehemu moja wanaita boda nani Sangalasia huko Katembe wananiambia huko. Yani huko hatari huko watu kuna majela huko, yani sio ya kawaida. Huko noma huko watu yani wewe acha.
Inshallah,
Kweli mimi pale nikaona taso kweli. Basi jamaa wakanielekeza bwana, asubuhi kulipokucha moja kwa moja wale jamaa wakaniambia bwana, sasa inatakiwa ndugu yangu twende.
inshallah shehe wangu, nakushukuru shehe wangu.
Sawa bwana, twende kwenye hiyo boda tukakuelekeze. Kweli tulipokwenda jamaa wakaniambia bwana, inabidi Kwambie kabisa bwana, boda umeliona, boda ndo lile pale.
Sawa sawa Sheikh Ahmed.
Lile boda watu pale wanapita kuanzia saa 5 usiku.
Basi inshallah Sheikh utaongea na Sefu sasa hivi atamaliza kama dakika 15 hivi, nikirekodi hapa ndio maana nashindwa kuongea na simu.
Ukishapita pale saa 5 usiku, ukivuka tu kwenye lile boda, sawa bwana, uko mbele unapokwenda hakuna shida, yani unaingia kwa matipoti, unavuka sinyenge ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukivuka tu basi wewe umiwini, kwa sababu askari wa kule South Africa hawana shida.
Sawa sawa
Ila sasa hapo kwenye nyenge mara nyingi wanakuwaga watu wapo mabandidu au mabandidu wanakuwa hawana shida.
kabisa Sheikh Ahmed. Ndio sawa.
Sasa hiyo hela yako ulobaki nayo hiyo mitikashi 30, kama kuna mtu atatokea, hiyo ndo tunakwambia uagee ili upite, ndugu yetu.
Kabisa Sheikh Ahmed, sisi wote ndugu, sisi wote ndugu Sheikh. Haijalishi hata kama unasema Sefu kutoka Oman, hata mimi Tanzania, wewe ndugu yangu vile vile, wote sisi familia moja.
Hiyo ndo tunakwambia, ndio maana tumekaa tumekuachia hiyo hela pamoja wengine tumekula, ila kuhusu masuala njaa, ndugu yangu ujikaze. Nikamwambia jamani, sikilizeni, mimi mwenyewe ninapotoka hapo nani hapo, au sio bwana, hapo Villas nimeshajifanya chizi mimi, nilikuwa naokota ugali jalalani na kula. Ushaona bwana. Kwa hiyo vitu hivyo mimi sivishangai. Kwa hiyo kuhusu njaa nini, mimi nikipata maji nashukuru ndugu zangu. Au sio bwana, mimi nishakuwa chizi yani, ili mradi nipate riziki tu nile yani.
Basi inshallah Sheikh, we swali ukimaliza Sheikh wangu na Sefu nitakuchana.
Bwana kweli ndugu yetu umepata tabu. Kweli bwana, muda ule ulipofika saa 5 usiku siku hiyo nikamwambia jamani, mimi naomba Mungu acha niende.
Inshallah hamna tatizo Sheikh wangu.
Akaniambia ndugu yetu nenda, utafanikisha tu tunachokwambia. Wewe nenda, wala usiwe na wasiwasi.
Haya, afwan Sheikh Ahmed.
Kweli mimi nimetoka, au sio bwana, ile usiku nikaenda pale kweli kwenda kuangalia katika ile nani, sikuweza kuona mtu yoyote ambaye, au sio bwana, anataka kupita. Kweli nikakaa sasa, kile nikiangalia, nimekwenda sehemu nimekuta kama kuna vinyasi nyasi, afu kisehemu kitobo chenyewe kidogodogo. Niko hapa ndio ile sehemu yenyewe waliponiambia kwanza kupita, kwa sababu wale walinielekeza kwamba bwana, ukikuta hiyo sehemu ya kwanza nani kitobwe kidogo dogo ndio unaweza ukapita hapo, alafu ukakutana na nyingi ya pili. Umeona bwana? Kweli nikaona hapa wacha nijaribu. Kweli nikajiminya. Alo, kweli shida kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kweli mtu unapotaka tatizo ulitatue linawezekana. Kweli nikajitahidi pale, kweli umeona bwana, nikajiminya.
Sheikh Ahmed pamoja.
Baada nilipojiminya kweli nikapita pale. Umeona bwana, nikapita kweli, kupita kweli nikiangalia huku na huku sijaona mtu wote, nikaona hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ngoja niangalie. Kweli nikaanza kutembea, natembea huku naangalia pembeni, naangalia nyuma, natembea huku naangalia pembeni. Hiyo mida sasa nakimbilia kwenda saa 6 usiku. Umeona bwana, umeona, nakwenda naangalia pembeni, naangalia nyuma, nakwenda naangalia pembeni na nyuma, nakwenda. Kweli nilipokwenda sehemu ya pili tena, kila nikiangalia, kwa sababu ni usiku pale, sioni tobwe lolote. Sasa wale aliniambia kwamba ukitoka lile tobwe la kwanza ukienda sehemu ya pili kuna tobwe kidogo kubwa kubwa, ile la kwanza ndo dogo, kwa sababu ile la kwanza ndo bangu bangu wanakuwa askari wa bangu bangu wanakujaga pale kufanyaga patrol kuangalia na mijibu asui nini, umeona bwana. Lakini kule South Africa nani wanakuwa hawana shida. Kwa hiyo sasa hii ya pili mwa silioni, kila nikienda hivi upande natafuta sioni tobwe, kila nikisema sasa na sasa wale wananiongopea nirudi au vipi? Nirudi au vipi? Akili yangu inaniambia ta wewe usirudi. Wewe kwanza koma. Sasa nimekaa kwenye senge. Sasa nilipokaa kwenye senge muda unazidi kwenda sasa saa 8 hii. Unaona kimbia sasa saa 8 kwenda saa ngapi itakuwa vipi? Kweli nimekwenda sasa, nimekwenda sehemu nani huku kwa upande wa kushoto, nimekwenda. Sasa ndo nikakuta kuna sehemu walikuwa wamefunika na bati. Unajua bwana, mabaharia wataki shida, wamefunika na bati. Kuna sehemu kuna kibati. Unaenda kufungua kile kibati ndo nakuta sasa kuna tobo hapo wamechimba kwa chini hivi. Nikasema haya maisha haya jamani kweli, lakini ngoja nimwachie Mwenyezi Mungu. Kweli pale nikabinche, au sio bwana? Kweli nikajibinua, au sio bwana, kwa chini kweli nikatembea kama nani, kama nyoka kweli. Nikatoka nikaingia sehemu ya pili. Unaona bwana, kweli nikasimama nikajikunguta, nikaangalia sehemu ya pili huku na huku, hakuna noma. Nikaona maisha ndo haya, acha nifanyeje, nizidi kutembea. Kweli nikatembea nikwenda nini sasa ile nakwenda nakutana sasa nyenge ya mwisho ambayo sasa ule ndo ukuta nafikiri wa South Africa Maputo, huo ndo sasa ukuta wa mwisho. Nikiangalia pale sasa hakuna tobwe la chini, kuna tobwe ambalo limetobolewa kwa juu hivi. Umeona bwana, hilo tobwe lipo kwa juu sio kwa chini. Nikasema kweli ndo tobwe yenyewe litakuwa hili, lakini nikaona no sweat kwa sababu kulikuwa na nani zile nyenge zinakuwa wameweka misumari ya kuchoma. Nikasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimetoka ile ya kwanza kule mpaka hii hapa mimi leo napita kwa vyovyote. Kweli nikashika juu vizuri, nikasema hapa hata kama ina umeme shwari. Nikaenda nikajaribu kushika hivi nasikilizia, nikaona Hamna umeme, hawajategwa umeme. Kweli nikashika hivi kweli kuna tobo fulani kweli nikawa najichoma na ile nani sinyenge ile misumari inanichoma kweli.
Senyenge zile.
Unaona bwana, kweli nimeshika ile kujikamua kweli nikaingia. Hata nilipoingia hivi nikawa niminasa sasa miguu juu mikono chini, unaambiwa yani, si unajua ile. Kuja kujishika hivi mwanangu, nimejichoma unaambiwa yani. Nimechoma huku damu huku mikononi damu zinatoka, au sio bwana, mguu mmoja nikavile nikawa kama niminasa kama ili kitu fulani hivi kweli nikajina nini nani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikabinjuka kwa chini. Kufika kwa chini sasa naangalia huku kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa pale damu zinani shughuluka mikononi huku nani mguuni kweli nikawa nimejichoma nguo yangu kwa chini ile suruali ikawa imechanika kwa sababu ile sehemu ilikuwa kwa juu.
Mguuni.
Umeona bwana, sema kweli haya maisha jamani. Sasa je, huku ninapokwenda itakuwa kuna nyingi nyingine au kwa maisha ya Mwenyezi Mungu ndo tayari ni nani? Lakini wale waliniambia sehemu tatu, lakini baadaye nafikiria na nikasema hii sehemu niliyopita hii sio ile ambayo wanaelekeza jamaa, kwa sababu maelekezo walionipa wale kuniambia kwamba bwana, utapofika sehemu kutakuwa hivi, ya kwanza nyingi ya kwanza utakuwa hivi, lakini.